Mtazamaji, hatimaye kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kuvunja ukimya wake asubuhi ya leo na kutuma ujumbe wa mabadiliko makubwa kuhusiana na maandamano ya Alhamisi. Mipango ya mabadiliko kwenye maonyesho ya Alhamisi, Raila ametoa tangazo jipya na kutangaza mabadiliko wa msimamo wao kuhusiana na maandamano ya siku ya leo. Bonyeza alama ya like na usubscribe kwenye video hii na tukujuze mengi zaidi. Kulingana na vyanzo, timu ya Raila Odinga sasa imefanya mabadiliko mapya huku ikitangaza njia tatu ambapo maonyesho yatafanyika katika maandamano ya siku ya Alhamisi tarehe 20 Julai. Kulingana na mwanahabari wa Citizen TV News Seth Olale, timu ya Azimio imetangaza kuwa viwanja vya Huruma, Kangemi na Central Park CBD vitakuwa mahali pa kukutana siku ya Alhamisi, kinyume na walipokutana siku ya Jumatano na wafuasi wao wote wa Azimio. Haya yanajiri siku chache baada ya Raila kufanya majaribio ya kuvamia CBD na kufanya mkutano wao huko, lakini bila mafanikio. Nikirejelea taarifa aliyoweza kuichapisha Seth Olale, nikinukuu kama unavyotazama, alisema Azimio announces Huruma Grounds, Kangemi Grounds and Central Park CBD as venues for Thursday day 2 schedule of anti-government protest Nairobi. Azimio now changes tune ahead of tomorrow's demos, details emerge. Hata hivyo, amewataka wafuasi wake wote kukusanyika katika sehemu hizo tatu kwa maandamano yao, na hivyo basi utulivu unapaswa kuwa sehemu ya maandamano. Viongozi wa Azimio waige mfano kwa kutembea kwa utulivu na kutotumia wafuasi wao kuwachochea wasimamizi wa sheria, lakini pia maafisa wa usalama wasitumie nguvu dhidi yao. Na kama unavyotazama kwenye skrini yako, iliendelea kunukuu, tomorrow we'll see the Azimio, ama in short today we will see the Azimio la Umoja demonstrations. Azimio la Umoja has announced the locations of the demonstrations that will take place today. The former Prime Minister Honorable Raila Odinga reportedly discovered today that the Nairobi protesters will be detained in three different areas. Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako kuhusiana na ripoti hizi za hivi punde. Usisahau kubonyeza alama ya like na kusubscribe katika YouTube yetu.